Sasa naomba unisikilize. Umeona hii nyumba, unaionaje kwanza? Hebu naomba uniambie. Mama, hii nyumba nzuri sana jamani. Yaani ile nyumba ni kubwa kweli mama, yaani nyumba ni nzuri mno, ina kila kitu jamani, nimeipenda sana mama.
Asante kwa kuliona hilo. Hii nyumba kwa kweli ni kubwa sana na ni nzuri sana. Mwanangu ni tajiri mno. Yaani sasa hivi kashatajirika. Derrick ulikuwa ukimjua zamani sio wa sasa. Kwa hiyo hii nyumba yote itaenda kuwa ya kwako pamoja na watoto utakaowazaa wewe. Maana mwanamke aliyemuoa mwanangu ameshindwa kumpatia mtoto hata mmoja, kashindwa kabisa. Yaani yupo tu, kazi yake ni kula na kwenda chooni, hana kazi nyingine. Hapa nikuambie kwanza, nimetaka kusahau, kuna mapacha wanafanana hao, kwa hiyo wasije wakakuchanganya. We subiri, wanakuja, nitakuelewesha kila kitu, nitakwambia. Ninachotaka wewe uje hapa kwa ajili ya kutotoa, eti kutotoa, uje hapa kwa ajili ya kuzaa watoto tu. Yaani ukizaa leo, kesho unabeba mimba, ili thamani yako iweze kuonekana. Umekuja kwa ajili ya kuzaa tu mwanangu. Kwa hiyo wewe, hii nyumba yote itakuwa ya kwako mama, jia garulo unavyotaka.
Kweli mama eh? Jamani, asante sana mama Derrick. Ii, jamani hili nyumba ni likubwa mno. Hakika mimi nina bahati sana. Mama Derrick una moyo mzuri. Yaani sijawahi kuona jamani mama kama wewe. Hakika jamani umejua kunifurahisha sana. Asante sana mama Derrick. Kumbe ni mapacha hawa. Natamani niwaone. Afu mbona umewaita hawaji? Nataka niwaone jamani.
Sasa hapa inabidi niende kwa Doto nikamwelezee kila kitu kabisa kuhusu hisia zangu za moyoni. Nimejaribu kujizuia kwa muda mrefu lakini nimeshindwa. Du, mke wangu ana utanisamehe sana. Kusema ukweli, da, yule mtoto ni mzuri sana. Kwanza pigo zake tu anavovaa, da, mrembo kweli. Alafu kizuri zaidi anaonekana ni mtoto wa kishua. Kwa hiyo mambo ya pesa nini pale hapo ni mseleleko tu, kwa hiyo ni bata kwenda mbele. Sasa hapa hamna muda wa kupoteza, sitaki nilaze damu bure. Leo leo naenda moja kwa moja kubonga naye, najua kila kitu kitakaa sawa.
Mama, na huu ni nani? Au umetuletea mfanyakazi wa ndani? Hakika mama una huruma sana. Yaani umeona tutahangaika, basi umetuagizia kutoka kijijini huko mfanyakazi. Asante sana mama jamani. Hakika wewe ni wa kipekee. Karibu sana mdada wa kazi. Nitakuelekeza kazi zote. Yaani mama amejua kunionea huruma. Kazi zote huwa nazifanya mimi tu. Karibu sana. Si unaitwa nani?
Wewe, nani kasema huyu ni mdada wa kazi? Si ungeuliza kwanza. Jamani, mbona tunaharibiana siku?
Ina maana walikuwa hawajui mimi nakuja? Mama Derrick, mbona anasema eti mimi ni mfanya kazi wa ndani? Jamani, hapana, mimi sio mfanyakazi. Mimi wala sijaja kufanya kazi hapa.
Usijali, usijali mwanangu, bado sijawaeleza. Kwa hiyo usijali kabisa, watakuelewa tu. Kumbuka wewe ni mtu wa thamani sana kwenye hii nyumba, watakujua wewe ni nani muda si mrefu. Nataka Kulwa aje.
Kuna nini hapa jamani? Kuna mgeni? Karibu sana jamani, karibu. Karibu. Tukupokee begi lako. Uwe Doto wewe, mbona mgeni umemwangalia tu hujampokea begi lake? Chukua begi upeleke chumbani.
Mka mwana wangu, naomba umwandalie mgeni maji ya kuoga, amechoka sana huko alikotoka. Alafu jamani, sihitaji muniulize chochote kwanza, nitawaeleza tu mgeni kaja kufanya nini.
Kwa hiyo hata msiwe mna wasiwasi. Naomba kwanza umwandalie maji ya kuoga, aoge, si chakula kimeshaiva, mimi mwenyewe hapa nasikia njaa. Tukishamaliza kula na mwanangu Derrick akishafika, nitawaambia, hata msiwe mna wasiwasi. Kwa msiwe mnajiuliza kwenye mioyo zenu, huyu ametoka wapi, kaja kufanya nini? Mtaelewa tu jamani. Mgeni mwenyewe ni wa hapa, ndio amefika. Kwa hiyo msiwe mna wasiwasi kabisa. Kila kitu mtakijua jamani, msiwe mna wasiwasi. Maana sasa naona kila mtu anatamani ajue. Mnatamani mjue nini sasa? Kipi cha ajabu hapa? Andaeni maji mgeni aoge. Akishaoga, tukimaliza kula, tutazungumza, hata msiwe mna wasiwasi. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mama, acha.
Hata usipomwambia ajisikie yupo nyumbani, kashafika nyumbani tayari. Huu ukarimu wa kujiigizisha mimi siupendi kabisa. Yaani we ni mnafiki sana. Mi nimesema kaandae maji, unajifanya karibu sana mgeni, jisikie upo nyumbani. Wewe unafikiri anajisikia yuko wapi? Yuko sokoni au? Ndiyo kashafika. Jamani, yaani unataka ujue tu, sijui unataka unisikie tu mimi nikijibu nionekane mbaya. Watu wengine hatupendi kuongea jamani, yaani mimi nakeleka mimi.
Basi sawa mama, naomba unisamehe mama kama nimekukwaza.
Bado unazungumza tu jamani. Haya maji yataandaliwa saa ngapi sasa? Eti nisamehe kama nimekukwaza. Wewe unafikiri hujanikwaza wewe? Yaani mimi nikikuona moyo unajaa kweli, yaani unajaa. Hebu naomba unitokee hapa, nataka nibaki na mgeni wangu mimi.
Huyu mgeni ametokea wapi na amekuja kufanya nini hapa? Afu hili begi kubwa sana hili. Hakika ni makubwa jamani. Huyu mama mkwe anataka kutengeneza kitu gani hapa? Mimi nahisi tu atakuwa ni mfanyakazi huyu. Kijitu chenye kibaya kina sura ngumu hicho. Kimekuja kufanya nini hapa? Huyu mama ana mpango gani na mbona hataki kuongea kitu? Eti atatuambia. Natamani nijue, natamani sana nijue kaja kufanya nini hapa? Nimeanza kuwa na wasiwasi. Kwa nini mama mkwe ananijibu hivyo mimi? Tena akiwepo na mgeni. Kwani mimi nimemkosea nini? Au itakuwa kuna kitu? Kuna kitu tu nahisi na huyu mgeni atakuwa ameshaambiwa. Yaani mama kwa sasa ananichukia sana, hata sijui nimemfanya nini mimi. Yaani kila nikijaribu kuwa karibu naye, lakini yeye ananikwepa. Hataki kabisa mimi niwe karibu naye mama mkwe. Sijui nimemkosea nini mimi. Hata huyu mgeni, nahisi kuna kitu kibaya sana kinataka kutokea hapa. Kuna kitu watakuwa wanajua hawa. Kuna kitu watakuwa wanakitengeneza. Moyo wangu sasa hauna amani na wasiwasi sana.
Wow, mwanangu Derrick, kipenzi cha moyo wangu, karibu. Karibu baba, nilikuwa nimekukumbuka jamani.
Asante mama. Shikamoo mama. Mama, naomba unisikilize kwa makini mama yangu, lakini si kwa ubaya. Sawa mama, si kwa ubaya kabisa.
Nakusikiliza mwanangu, sina mtoto zaidi yako. Chochote utakachokisema baba, mimi nakusikiliza wewe tu. Na kila kitu utakachokiongea, mimi nitakukubalia, siwezi kupinga baba yangu. Ongea baba, nakusikiliza. Mwanangu mzuri Derrick.
Mama yangu, unajua mimi sipendi mimi na wewe tukwazane mama yangu. Kwa hiyo nimekaa nimejifikiria, mi nimeona tu mama, ni bora uende urudi tu kwa baba huko kijijini. Kwanza unajua baba amebaki mpweke, anahangaika, ana mifugo, kila kitu ni juu yake. Hana hata mtu wa kumpikia chakula. Kwa hiyo nilikuwa naomba mamangu uondoke. Lakini sasa kwa busara niliyoitumia, we ni mama yangu. Ningeomba leo kama ni kwa ajili ya usafi ujiandae ili kesho mapema asubuhi uondoke. Na issue ya tiketi nimesha kuandalia hapa. Pia kuhusu fedha nimeshatenga milioni 1 kwa ajili yako ambayo ndo utaondoka nayo moja kwa moja hadi huko kijijini. Kwa hiyo mama yangu, mimi wala nisikuchoshe sana. Ninakupenda sana. Nimegundua ili tusikwazane, ni bora tu urudi kijijini. Kwa hiyo ukweli ndio huo mama yangu.
Unasema wewe? Hata siamini macho yangu. Kweli mwanangu, wewe ni wa kuniambia hivyo mimi? Niondoke niende wapi? Niende wapi mimi? Hakika umenikosea sana mimi, umenikosea mno jamani.